Yo, mambo vipi? Ebana, hii ni siku nyingine tena, another day ndani ya Inside Selphix.
Yeah.
Uko poa lakini?
Kabisa. Mi niko poa kabisa. Sijui wewe.
Mfungo, mi niko poa.
Niko fresh kabisa.
So,
Ile ile kinoma noma.
naona kishavu kinatoka hapa. Maisha safi.
Utani wa ngumi huo.
Au sio?
Kabisa.
Na mebana, tumerudi tena kama dawa, timu ya ushindi.
Yeah.
Mimi wananiita Brother Omar.
Na mimi ni Leila Bakari.
Na hapa tumedondoka ndani ya
Inside Selphix, mahali ambapo tunaingia ndani kabisa ya nafsi za wanadamu kujua na kuweka namna ya watu kuweza kutokuwakatisha tamaa
yep. Yaani uzuri kwamba hii show yetu ni show ya kijanja sana.
sana kabisa. Na tunagusa yale ambayo watu hawawezi kuzungumza mbele za watu.
Yep. Yote kabisa.
Yeah.
Bila kuficha.
Kabisa.
Yep.
Sasa Brother Omar, leo mezani tuna mada nzito lakini ni ya muhimu sana.
Ipo heavy.
Heavy. Ambapo inasema, yeah, inadondoka hivi: usimkatie mtu tamaa.
Tuidondoshe tu. Eh bana we.
Yeah, kwa sababu wakati mwingine neno moja linaweza kuharibu maisha ya mtu na neno moja hilo hilo linaweza kujenga maisha ya mtu.
Yep.
Sasa hebu tujiulize swali moja, ni watu wangapi leo wameacha ndoto zao, si kwa sababu hawakuwa na uwezo, bali kwa sababu kuna mtu alimwambia we huwezi.
Sure. Yep.
Ha?
Naye akaacha.
Ya, na tujiulize ni vijana wangapi walioacha shule, biashara au vipaji vyao kwa sababu walikatishwa tamaa au maneno ya watu kuwazonga kwenye vichwa vyao.
Yeah.
Tujiulize hilo swali.
Yep.
Sasa leo hapa ndani
Inside Selphix. Yep.
ya Inside Selphix, mahali ambapo tunaenda kuvunja wale wote wenye tabia ya kukatisha wenzie tamaa.
Yep.
Ya, ikiwa mada yetu kuu, usimkatie mtu tamaa.
Usimkatie mtu tamaa. Bana, kwanza kabla hatujaichambua sana, unajua kuna habari kubwa mjini.
Yani ndio.
Bila shaka unaijua. Kuna habari heavy.
Ya, ipi hiyo tuvunjie hapa?
It ni hot on feed. Kama unakumbuka siku kadhaa nyuma tumeshuhudia msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Hapa tunamzungumzia Gigy, Gigy Mapesa, gigymoney.
Gigi ma. Yeah.
Yep. Kama unakumbuka kipindi nadhani ilikuwa ni Ramadhani ndo inakwenda kuanza.
Ndio.
Kwanza before Ramadhan tuliona maisha ya Gigy yalivyokuwa hapo awali, japokuwa anasema si vizuri sana kuzungumza yale ambayo hayakuwa mazuri ya mtu, lakini sometimes ni vizuri kuyazungumza kwa ajili ya kuleta elimu, kumbadilisha mtu mwingine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Gigy tunajua alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Licky Tones, msanii ni chipukizi, anafanya vizuri sana. Sasa mahusiano yake yamedumu.
Ndio.
Unajua kuna watu wakikaa kwenye mahusiano unajua hapa siku mbili siku tatu kimeumana.
Yeah, kabisa.
Yep, lakini mahusiano ya Gigy mashallah yamedumu kwa muda mrefu. Tumeshuhudia yameleta matokeo mazuri, mahusiano yake yamembadilisha.
Ndio.
Tumeona kipindi hiki cha Ramadhani, nadhani mwanzoni mwa Ramadhani Gigy amebadilisha dini.
Yeah, alhamdulillah, tunashukuru kwa yeye mwenyewe kukubali kuingia kwenye Uislamu. Hilo ni jambo la heri.
Yeah, na si kwamba kuhama ile dini aliyotoka kwamba si nzuri, kwa sababu ni issue za kiiman.
Yeah,
Kikubwa kinachomata, unajua dini wenyewe wanasema ni huwa zina socialize mtu. Yaani zinamfanya mtu anakuwa na ile mentality ya kiutu, sio niseme ni humanity.
yeah, hivyo hivyo. Uko sahihi kabisa.
Yeah. Sasa dini zote zinakuwa zina umuhimu wake.
Ndio.
Kila dini inakuwa ina play part fulani kwenye jamii, na of course ameingia kwenye upande huu wa pili huko kwa Waislamu.
Ndio.
Bila shaka tunaona mabadiliko the way anavyovaa, na si kwamba ni Ramadhani hii, I believe kwamba ata change. Yeah, ata change.
Kabisa.
So zamani tulivyokuwa tukimuona Gigy, Gigy anakupigia kimini. Kimini kipo huku kwenye mapaja. I say. Lakini sasa hivi unaangalia video zile, sometimes pia unatamani kulia the way anavyovaa, anajifundisha kusoma Quran.
Mashallah.
Lakini Si hivyo tu, ameamua kuliendea jambo kubwa sana, jambo la ndoa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Sote tunajua ndoa ni ibada. Yep, so ameamua kumove na kwenda kuliingia swala la ndoa.
Kabisa.
Bila shaka umepata mwaliko.
Yeah. Hapo kwenye swala la mwaliko tutajadili baadaye.
Mm. Ah,
Yeah, lakini kikubwa tunampongeza sana. Mimi binafsi yangu nimefurahi sana kwa sababu ya kama mwanamke mwenzangu anaenda kustirika, amefanya maamuzi sahihi.
yeah. Kama mwanamke mwenzako. Mm. Mm.
Ameusikiliza moyo wake kwenye kuendea ndoa, lakini kwenye kuipokea dini nyingine ambayo hakuwahi kuishi, hakuwahi, pengine alisikia mengi kuhusiana na hiyo dini, lakini akaamua kufanya maamuzi yake binafsi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Sure.
Kwa sababu nikimnukuu kipindi anazungumza na kipindi siku ambayo ndo anabadilisha dini, anatamka shahada yake,
Mm. Yeah. Mm.
nilimsikia akisema kwamba yeye alikuwa akiishi katikati, si kwenye Ukristo sana, kwa sababu Ukristo wenyewe pia haujui, hajauishi.
Mpagani? Alikuwa mpagani kwani? Mm.
Hapana, alikuwa ni Mkristo, lakini Mkristo ambaye hakujiingiza, yani hakuishi maisha ya udini sana.
Mm.
Alikuwa ameishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenda kwenye Uislamu ambao haujui, lakini pia alikotoka pia hakujui vizuri.
Mm. Au yeye ndo alikuwa ndo ile popote kambi. Kija kwa Waislamu imo, kwa Ukristo imo.
Unajua wakati mwingine hapana, mimi nafikiri kwenye swala kama hilo si Gigy peke yake, wapo watu wengi sana ambao wamezaliwa wakitajiwa na wazazi wao kwamba wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu, lakini asiishi katika kufuata hiyo misingi, kwa maana wazazi hawakuweka juhudi fulani za huyo mtu yani kuiishi hiyo dini yake.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Yep. Mm.
Au pengine mtu mwenyewe kwenye nafsi yake mzazi anamlazimisha, kwani tunashuhudia watoto wengi sana wanapigwa kwenda madrasa, yani kwenda madrasa mpaka mzazi ashike kiboko, mtoto ndo anakimbia anaenda.
Yeah, yapo. Mm. Hata zile Sunday schools pia.
Ya, tumeshuhudia.
Yep. Yep.
Kwa wakati mwingine moyo kama haujafunguka, kama Mwenyezi Mungu hajakufungua kuona umuhimu wa hiko kitu, ama kufungua upeo, kukupa upeo wa kuona kwamba hii ya kukuongoza kwamba kuona dini ni kitu kizuri, ni kinakuunganisha wewe kuweka mawasiliano yako vizuri na muumba wako.
Mm. Mm. Yani kukuongoza. Yeah. Mm.
Kwa siku ambayo Mwenyezi Mungu atakufungua moyo, au wewe mwenyewe binafsi ukikaa chini ukatafakari, okay, mimi ni Muislamu au mimi ni Mkristo,
Mm. Mm. Mm.
kuanzia ninavyoishi maisha yangu yana reflect kweli mimi kuwa Mkristo au mimi kuwa Muislamu.
Mm. Mm.
Na si tu hivyo, je, maisha yangu mimi na muumba wangu, je, mahusiano yetu yapoje?
Mm. Yep. Mm.
Umeona? Siku mtu akikaa chini akajiuliza kitu kama hiko,
Mm.
anaondoka na jibu moja kwamba nahitaji mabadiliko, nahitaji kubadilika, nahitaji kuanza upya.
Yeah. Nahitaji kubadilika. Mm.
Na ndio kitu kikubwa ambacho amekifanya Gigy. Amekuwa akitamkwa midomoni kwa watu kwa maneno makali sana, dharau na namna mbalimbali.
Yep. Yep.
Unajua waja kwenye maneno tuko vizuri sana.
Haswa
Yeah, Brother Omar, sasa hapo sasa sijajua wewe kwa upande wako umelipokeaje jambo kama hilo?
nadhani mimi sijui nitakuwa nimemganda sana Gigy.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mfano mzuri, ni case study nzuri sana.
Ndio.
Naamini watu wengi watabadilika kutokana na scenario hii ya Gigy.
Kabisa.
Kwanza nimeona comments nyingi sana za watu kwa mtandaoni. Yaani kuna watu wanasema, kuna watu wana comment chafu sana, si unajua wabongo tena.
Yeah, kawaida, yani hiyo tushaizoea.
Ya, yani hiyo ipogo hiyo.
Yeah.
Kuna mmoja anasema, yani naamini Ramadhani ikiisha ndoa itakuwa imekufa, Gigy Money wa yule wa siku zote atakuwa amerudi katika hali yake.
Yeah, hapo ndo tunarudi kwenye kukatisha watu tamaa.
Ya kukatisha comment kama hizo of course sio nzuri. Though kuna comment nyingine nyingi nzuri, watu wakiwa wanamtakia mema, ya wanamtakia kheri, ya kwa sababu ni watu wachache sana ambao huwa wana move.
Unamtakia heri, wanampongeza kwenye maamuzi yake.
Aidha kwa sababu tumeona kuna mifano ya watu maybe walikuwa katika mienendo ya ajabu ajabu, watu wanavaa hovyo, wana tabia nyingi za ajabu, hasa hasa wasanii.
Ndio, ndio. Kabisa.
Hapo nyuma awali tunaona bibi dada yetu nani, Snura.
Ndio.
Snura wa zamani si sawa na Snura wa
Yeah. Snura huyu, yani unajua inafika wakati mpaka mtu unasahau sura yake. Yani mimi binafsi Kuanzia Snura siku ambayo ametamka hadharani kwamba ameachana na mziki, ameamua kurudi kwenye ya kuanza upya, kurudi kwenye ibada, kurudi kumrudia muumba wake.
sure. Mm, Mm. Kwamba ameachana na yale mambo ya muziki. Kuanza upya. Mm. Mm.
Of course kilikuwa ni jambo zuri, lakini mpaka hivi sasa kuona sura yake, yani labda nafikiri uwe mtu wake wa karibu sana, ya yule Snura yule, yani inapotea kabisa, kwa sababu hata hivyo alishazungumza hadharani akasema kwamba anaomba sana Watanzania wenzake, media zote zilizopo hapa nchini Tanzania na ikiwezekana majirani zetu, kuacha kabisa kupiga zile nyimbo zake alizokuwa akiimba awali, kwa sababu ameamua kubadilika.
Mm. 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 Yaani ile taswira ile ya ile sura pia inakuwa inapotea kabisa. Mm. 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 Mm.
Sasa hataki kushika mawili, kwamba huku amemrudia Mwenyezi Mungu, anafanya ibada zake, anarekebisha pale alipokuwa amekosea, alafu sehemu ya makosa ikawa inaendelea kuwepo, inaishi.
Yeah. Mm. Kwa yeah.
Kwa of course ni jambo zuri sana, kwa sababu kuna kusahau wanadamu, lakini internet ama mitandao au social medias hazisahau kabisa.
Mm. Yeah. Mm.
Yani kitu kinaweza kikaishi miaka na miaka, ni access tu ya kukipata, kudownload, kuishi nacho.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa ni uamuzi mzuri sana kutangaza hadharani.
Yeah.
Tafadhali naombeni sana, najua mlikuwa mashabiki zangu, mnanipenda na nini, lakini naomba tuishie hapo, kuna maisha mengine.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Tuishie hapo akasema. Mm. Yeah.
Na sasa hivi tunaona maendeleo yake, mahusiano yake na Mungu.
Mm.
Sisi
Yeah. Ndoa yake imetulia.
hatujui moyoni kwake, lakini kwa macho ya kawaida ya kiwanadamu tunaona ni mtu ambaye amebadilika sana.
Mm. Mm. Sana sana.
Tunamuona mtu ambaye mwenye nidhamu, mwenye maadili yake, mwenye utu wake, anajistiri vizuri, tofauti na mwanzo enzi hizo mcheza chura sijui nini.
Mm. Yeah. Na of course amekuwa funzo kubwa sana kwa wanawake wengi.
Sana sana kwamba mtu unaweza kubadilika wakati wowote.
Mm. Hebu mimi nataka uniambie, ni nakutajia wasanii wawili.
Ndio. Ndio.
Alafu niambie unatamani wabadilike kwa namna gani? Yaani waweje the way unavyotamani wewe. Namba moja, nataka uniambie Harmonize.
Ndio.
Bwana Rajab. Unatamani abadilike kwa sababu tunasema kwamba usimkatie mtu tamaa.
Hey. Ndio.
Sasa unatamani Harmonize abadilike kwa the way alivyo sasa hivi, maybe miaka 5 ijayo ama hata kesho kukikucha abadilike kwa kitu gani?
Muulize swali gumu sana, kwa sababu wewe kutamani mtu kubadilika ni tofauti na mtu anavyojiwazia yeye mwenyewe ndani yake.
Yeah. Mm. Mm. Sawa, nataka tu ile yeah.
Ni swali gumu, lakini nitajaribu kulijibu kwa yale yanayoonekana machoni.
Mm. Try it.
Okay. Msanii Harmonize ama Rajabu,
Mm. Yeah.
kitu ambacho mimi naona ambacho anaweza kubadilika.
Mm. Mm.
Ni swali gumu unajua, kwa sababu
Siku hizi Harmonize ananyoa kipara. Maybe unaweza ukasema unatamani awe anaachia nywele.
okay. Hapana. Yaani ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Ni kitu cha kawaida, lakini mimi binafsi kitu ambacho nimekiona ni kwenye mazungumzo yake, namna anavyoongea.
Mm. Anaongeaje Harmonize?
Namna anavyoongea nikimaanisha kwamba yani kuna wakati mimi binafsi ninapomuona, yani naona kama vile anajisahau kupitiliza au nashindwa niwekaje yani.
Mm. Mm. Au ni zile bombo clact nyingi sana.
Yani kama ni mtu ambaye yani hapana, hiyo si niseme sana yake na zimejaa sana kwenye nyimbo zake.
Mm. Mm. Yeah.
Yani inamaanisha kuna wakati huwa anatamani kuzungumza ukweli kuhusu yeye, lakini the way anavotoa
Mm. Mm. Ndio anavyowasilisha sasa.
anavyowasilisha kile kitu ambacho anataka kukitoa,
Mm.
kuna namna ni kama anakwama fulani hivi.
Mm.
Na ukichunguza kwenye uwanja wa maoni, najua Brother Omar uko vizuri sana kwenye hilo.
Mm. Comments za watu tu umo sana
Yeah, uko vizuri sana kusoma na umenitumia reels nyingi sana.
za kutosha.
Ukitaka ushare kicheko chako, furaha yako.
Yep. Yep.
Yeah, sasa kuna namna ambavyo labda anajisahau kwenye kuzungumza, unajikuta kuna kauli anazizungumza ambazo kidogo kwa watu wanavyomchukulia, wanamheshimu, na kwa status yake kama msanii inakuwa kwa namna fulani inamshusha hadhi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa mimi binafsi, kwa msanii Harmonize, jambo kubwa ambalo ningependa abadilike kwenye uzungumzaji wake.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Course Harmonize yuko vizuri, ni msanii mzuri, ni mtu mwenye maadili yake, kwa sababu si tu muziki ama burudani, huwa anamrudia Mungu, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ambayo ina dini.
Yeah. Ina dini.
Tumeona amejenga misikiti. Yeah. Si kwamba ni mtu mbaya, ila kuna namna, yani kuna vitu vinazidi yani.
Yaani kuna ile lifestyle fulani hivi unajua ina
Ehe, ambayo yani si lifestyle. Kwa mimi ninavyoona ni mtu ambaye amevumilia vitu vingi sana. Amesemwa sana. Anatamani kusema ukweli kuhusu yeye, lakini namna sahihi ya kusema, kuweka, kutoa kile ambacho anahisi moyoni, anakwama.
Ya kuifikisha sasa. Ndo mziki hapo ulipo.
Kwa unajikuta anazungumza, kuna namna nimeona comment nyingine watu wanasema Harmonize si bora uongee Kiswahili tu. Umeona eh? Kwa maana labda kwenye Kiingereza. Kwenye Kiingereza mimi sidhani kama yuko vizuri. Yupo vizuri, lakini kuna wakati anazingua.
Acha basi.
Yaani unashindwa kuelewa amezungumza nini.
Kwa hiyo inahitajika Harmonize arudi shule.
Yaani mbwembwe zinazidi sana. No. No, sio kwamba hapana, hapana.
Au ni ule Umarekani mwingi sana.
Yaani sio kwamba labda hajui Kiingereza, sio kwamba si mzungumzaji, anazungumza tunaona. Lakini kuna wakati sijajua ni sifa, sijajua ndo swaga, sijajua ni nini. Yaani kuna namna anaongea vitu havieleweki. Alafu unakuta wakati huo unakuta anazungumzia jambo fulani ambalo ni very serious, yani limetokea kwake. Anataka kuelezea Watanzania, lakini anashindwa kufikisha kile ambacho anacho kwa sababu ya the way anavyozungumza.
Yeah.
Na siku zote ili mtu apokee kile ambacho unataka umpatie, lazima muonekano cha kwanza, cha pili namna ya kuzungumza kwako. Mtu ndo ataamua kusikilize, akitilie maanani au aachane naye asikusikilize.
Kama sikusikiliza.
Umeona? Kingine, tabia zako. Je, ni mtu ambaye ukikiri kuacha kitu unaacha au unarudia rudia tabia zako zile zile? Umeona? Kwa watu wengi wanadhani labda mimi watu siku hizi wanasikilizi, mimi watu hivi. Wewe unajitambulisha vipi kwa watu?
Kwa watu.
Kuanzia muonekano wako, unavovaa, maisha yako ya kila siku, tabia zako, saiko yako, ndo inakufanya watu wakusikilize au wasikusikilize.
Yep. Sawa. Mimi umenitajia, umemzungumzia Harmonize.
Ndio.
Nataka uni challenge nitajie msanii ambaye unatamani mimi, si lazima msanii, huenda ni mtu ambaye ni celebrity wa hapa TZ ambaye unatamani labda aje abadilike.
Ndio. Celebrity kwa maana awe msanii au kiongozi au nani,
Anaweza akawa msanii, comedian, yani hivyo mtu ambaye ni maarufu, ambaye yuko hot sana huko kwenye social medias.
yupo kwenye sanaa, hata akiwa kiongozi.
Yeyote yule.
Mbona umenikazia macho sana?
Ni challenge, just ni challenge tu mimi.
Okay. Ngoja. Mimi ngoja nikutajie mtu gani ambaye naona.
Sasa asiwe mgumu sana sasa.
Okay.
Sijui kanikomoa.
Wewe huwezi kurekebisha kwenye sehemu ambayo imetulia.
Just in your opinions.
Ya, kwa sababu huwezi kurekebisha au kukosoa kwenye yule mtu ambaye mwenye mapungufu ya kawaida ambao unaona okay, pale ni jambo la kibinadamu.
Nitatoa opinions zangu. Yeah.
Hapo kwa msanii, mimi nafikiri nianze na mtu ambaye unampenda sana.
Yeah.
Yaani kuna namna ndio, kuna vitu ambavyo haviendani na wewe, lakini maisha yake kuna namna yanakuinspire.
Yep. Yeah.
Nimekufuatilia sana Brother Omar, wewe na Diamond. Yaani ni hey.
Na Simba lama. Na Simba lama, Simba Dangote.
Ya, wewe na Diamond yani muda wote. Yaani muda wote unafuatilia kazi zake, unajua ameenda wapi, amefanya biashara gani, amefanya kipi.
Yeah.
Yaani unaweza ukawa unajua unamjua zaidi kuliko hata watu ambao wako naye karibu siku zote.
Yeah.
Sasa tungependa kufahamu sisi, wewe kwa Diamondplatnumz, wewe unaona kitu gani hasa ungependa abadilike?
Yep.
Ndio.
Kwanza kabisa Unajua Diamond, unapozungumzia Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, ese umetaja mtu mkubwa sana mwenye mchango mkubwa sana kwenye maisha ya watu wengi.
Tuko hapa tunamsikiliza, Kabisa.
Tunaona binafsi sikuwahi kubahatika kuonana naye hivi live, maybe tukaongea, no.
Kabisa.
Lakini kutokana na mchango wake, maisha yake anayoyaishi. Unajua ukiwa msanii kuna maisha yani asilimia kubwa ya maisha ambayo watu wanaona in negative way.
Ndio, ndio.
Lakini ukipata watu ambao wanaona kwa positive way, ndo wanajua huyu msanii ana faida gani.
Kabisa.
Kitu ambacho natamani Diamond Platnumz aje abadilike, si kwamba ni mbaya kwa hiyo sehemu ambayo natamani abadilike.
Ndio, tuko hapa tunasikiliza.
Yaani natamani awe mtu wa namna hiyo. Natamani Diamond Platnumz ikifika miaka kadhaa ahamie upande wa siasa. Natamani Diamond aje kuwa maybe mbunge, kwa sababu nadhani ana vigezo vingi, vigezo vinamruhusu kuwa mbunge, kwa sababu kigezo cha mbunge ni wewe unajua kusoma na kuandika, kitu kama hicho. Wanasiasa watatuambia vizuri, lakini natamani sana Diamond Platnumz, Bwana Nasib Abdul aje kuwa kiongozi, aje ashike nafasi katika serikali, maybe awe mbunge.
Ndio, ndio, ndio.
Nadhani itapendeza sana.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, maana mpaka mwenyewe umenishtua kidogo.
Yeah. Na nini tena?
Sasa nataka kufahamu hapo, kwa nini umewaza awe mbunge au tuseme tujumuishe kwa ujumla, ehe.
Awe kiongozi.
Kwa nini umewaza Diamond awe kiongozi?
Kwa sababu mpaka pale alipo ni kiongozi, japo si wa siasa.
Ndio.
Tumeona mchango wake kama kiongozi kwa taasisi yake aliyoanzisha, mchango mkubwa kwa wale wasanii ambao ndio alikuwa ndio kiongozi wa juu pale.
Kabisa. Yeah.
Tumeona matokeo yake mazuri. Sasa lakini pia tumeona pia namna anavyo ule moyo wake wa kujitolea kwa watu wengine, kujitolea kwa maisha ya watu wengine. Hivyo unajua kujitolea kwa mtu ambaye huna undugu naye, hujashare naye damu, hujawahi kuishi naye, ukatoka na kwenda kumsaidia, hicho ni kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Ni kitu ambacho wanacho watu wachache sana.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini ikatokea siku moja Diamond akaenda kucontest kwenye masuala ya siasa na akapata bahati kweli ya kuenda kuongoza, naamini atakuwa ni kiongozi mmoja mzuri sana. Kiongozi mmoja mzuri sana. Naamini hivyo. Yeah.
Okay, ngoja tuone, kwa sababu kuna watu ambao wanatufuatilia watatuambia kwenye comment.
Yeah.
Je, hiki anachokisema Brother Omari kina ukweli ndani yake kwamba Diamond Platnumz anaweza kuwa kiongozi na anaweza akaliongoza hili taifa kama ambavyo Brother Omari amewaza?
Naomba Mungu sana kitokee. Yeah.
Haya sisi, mimi na wewe hatujui, au tuseme mimi binafsi sijui, mnaweza mkaandika kwenye uwanja wa comment kwa vile ambavyo tumemjua msanii huyu kuanzia mwanzo alipoanza mpaka hivi sasa alipo.
Lakini pia na watu wanaweza wakachangia wakatuambia ni msanii gani ama ni mtu gani anatamani abadilike kutoka katika njia hiyo aende kwenye njia bora zaidi.
Kabisa.
Yep.
Brother Omari, sasa ukisema usimkatie mtu tamaa, hapo hiyo kauli ina maana kubwa sana, kwa sababu inakuwa inamaanisha kutomkatisha mtu matumaini, kutomdharau, kutomkatisha mtu kwenye juhudi ambazo yeye ameamua kuzifanya, iwe ndoto au malengo yake.
Yep. Okay. Yep. Yep.
Na badala yake tunatakiwa kumsapoti, kumtia moyo, kumsaidia aendelee kujaribu hata kama anapitia changamoto gani.
Yeah.
Sasa Brother Omari,
Mwisho wa episodi hii ndio mwanzo wa episodi nyingine nyingi nzuri tamu.
kikubwa baki
Yep.
nasi kwa ajili ya kuendelea kugusa yale ambayo yanasahaulika kwenye jamii, yale ambayo yanafichwa na usasa.
Yep.
Basi baada ya kusema hayo, tumefikia tamati. Tunakushukuru wewe ambaye unatupa nguvu ya kuendelea
Story ni mingi, story ni nyingi, ni nyingi mno.
kabisa.
Tuwasihi tu watu waendelee kutufuatilia katika mitandao yote.
Ya, tunapatikana Instagram Kwa ukisearch Selphix Media unatupata. Tunapatikana TikTok, tunapatikana Threads, tunapatikana YouTube. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya Updates mbalimbali, lakini to show love and support.
updates mbalimbali. Yep. Till next time.
Bye.
Mtawamisi.